Kuna kipindi wakati wa mwendazake kuna watu walifyata mkia. Kuna watu wakati wa mwendazake Tundu Lissu kipindi anapigana wao walikuwa wanalima bamia Kigamboni, lakini leo hii ndio wa kwanza kumsema Tundu Lissu. Lakini ukienda kuiuliza serikali ya Chama cha Mapinduzi au ukimfufua Magufuli leo hii atakwambia kwa namna gani walivyokuwa ni ngumu kumkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inakaa inafikiria ni namna gani ya kumkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Hawana jawabu, hawana njia. Jibu la mwisho kwao ni kumpiga
risasi.
Sasa kuna mtu yupo yeye ana bando lake anataka kushindana Tundu Lissu ambao serikali ya Samia Suluhu hivi hawalali. Ni wajibu wetu sasa kama viongozi, kama wanachama wa chama hiki kuhakikisha tunamlinda makamu mwenyekiti kwa gharama yoyote. Ni wajibu wetu wa kikatiba kuwalinda viongozi wetu pale wanaposhambuliwa, pale wanapofedheheshwa, pale wanapotukanwa. Ni wajibu wa mwanachadema kusimama na kupigania haki za viongozi wao. Kwa na sisi tumesimama kama viongozi, tuhesabiwe kama watu ambao tuko tayari kulinda heshima ya chama hiki, kulinda heshima ya viongozi wa chama hiki na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hatutaruhusu mtu yeyote ambaye atakashifu au kutukana viongozi wetu tukamfumbia macho. Awe kiongozi wetu mkubwa, awe kiongozi wetu wa chini, hatutaruhusu. Na sisi tutaanza. Tutaanza leo tumefanya press, lakini tutachukua hatua za kikatiba kwa wale wote ambao wamejaribu kuenda na kinyume na utaratibu wetu wa chama.